Marekani imesema kwamba haitaki kuingia vitani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Marekani imesema kwamba wakati huu si wakati wa kupigana, ni wakati ambapo nchi hiyo haipo tayari kuingia vitani. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, imesema nchi hiyo haipo na haiwezi kuzungumzia uwezekano wa uchokozi na utawala wa Iran, lakini pia ina uhakika kwamba haitaki kuingia katika vita na nchi hiyo. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani amesema kuwa hawezi kuzungumzia uwezekano wa uchokozi kwa nchi hiyo ya Iran. Sabrina Singh amesema hayo mbele ya waandishi wa habari kwenye ofisi ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, na kusema kuwa nchi yake inaendelea kushauriana na utawala wa Israel katika namna ya kujibu juu ya makombora yaliyorushwa na Iran huko Israel, wakati ambapo bado mgogoro huo unazidi kuongezeka. Vile vile amesema kuwa viongozi wa Marekani na Israel wanawasiliana mara kwa mara na wanaendelea kushauriana juu ya namna ya kujibu shambulizi lililofanywa na Iran kama sehemu ya kisasi chini ya kauli mbiu ya Ahadi ya Kweli namba 2. Tangu wakati huo ambapo makombora hayo yalirushwa, nchi ya Iran ilifanya mashambulizi hayo huku ikisema kwamba ni katika kulipiza kisasi dhidi ya maeneo ya kijeshi na kiusalama ya Israel kwa kutumia makundi ya makombora iliyobuni na kutengeneza yenyewe Iran. Jeshi la Mapinduzi la Kiislamu la Iran ambalo liliendesha operesheni hiyo ya kishujaa ilitangaza baada ya operesheni hiyo ya Ahadi ya Kweli namba 2 kwamba asilimia 90 ya makombora yake yamepiga kwa ustadi katika maeneo ya Israel. Kadhalika, wakati huu ni wakati ambapo Marekani ipo karibu mno na Israel. Ni wakati ambapo matamko yamekuwa ni mengi, mara ambapo Waziri Mkuu Netanyahu akieleza juu ya kisasi inachotaka kulipa kwa Iran, lakini pia namna wanavyoshirikiana na Marekani, ndivyo ambavyo Iran imekuwa ikijibu juu ya namna itakavyochukua hatua ikiwa nchi hiyo ya Israel itarusha makombora. Mwanzoni, baada ya kurushwa kwa makombora hayo siku ya Oktoba mosi, Israel ilisema kwamba itaifanya miji ya Iran kuwa magofu, na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akatangaza kwamba wa Iran wanapaswa kupinga utawala wao, kwani anachotaka kuifanya nchi hiyo hakijawahi kutokea. Wakati huo huo, Iran ikijibu kwamba ipo tayari na imejipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel na wakati wowote itakuwa tayari kwa ajili ya kujibu mashambulizi ambayo yatafanywa na Israel. Hata hivyo, Israel kuna wakati ilisema kwamba itahakikisha kwamba itarusha makombora miongoni mwa maeneo hasa yale yenye mafuta, lakini Iran ikajibu kwamba wakati huo yenyewe ikitaka kurusha makombora kwenye maeneo ya mafuta, kwanza ihakikishe kwamba ulinzi wao uko imara na kwamba hawatatetereka ikiwa watarushiwa makombora katika maeneo yao yenye mafuta na hata katika maeneo ambayo yana visima vya nyuklia. Hata hivyo, Marekani imeionya Israel kuiambia kwamba hawapaswi kurusha makombora katika maeneo yenye mafuta pamoja na yale yenye vinu vya nyuklia, kwani kutatokea ajali kubwa ambayo ulimwengu haukuwahi kushuhudia tangu wakati wa vita vya pili vya dunia. Mtazamaji wa The World News, maneno ni mengi yanayoelezwa, lakini Marekani inasema kwamba haipo tayari kupigana na Iran wala haitashiriki katika mapambano yake na Iran. Lakini kumbukwe, wakati makombora ya Iran yanarushwa hadi nchini Israel, Marekani ilithibitisha kwamba ilidungua makombora hayo, lakini pia ilikuwa ikisema kwamba inashirikiana moja kwa moja na Israel katika kupanga namna ya kurudisha kisasi hicho. Kwa hivyo tuendelee kusubiri ikiwa Marekani kama kweli imesema haitashiriki wala haitapigana na Iran, tuone kama haitashiriki vita ikiwa Israel itaamua kulipiza kisasi na Iran itaamua kuchukua hatua zingine kama ilivyotangaza. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza yanayojiri katika ulimwengu kupitia katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa hapa hapa The World News.